Kuna mtandao mmoja wa kijamii wa nchi za wenzetu kwa Marekani ambao unapost wasanii mbalimbali ambao wao wanavaa vitu feki. Saa feki, saa za mkono ni zile feki. Kuna wasanii mbalimbali walishawahi kupostiwa kwenye hiyo page. Kuna Idris Sultan, kuna wengine, lakini vile vile kuna msanii mmoja ambaye hapa juzi kati kapostiwa bwana, namzungumzia Harmonize, Konde Boy akiwa amevaa saa hiyo hapo unayoiona, lakini hiyo saa yeye anaonekana kwamba kavaa saa fulani yenye brand kubwa, lakini hiyo page ikasema hiyo saa ni feki, hiyo saa sio, ni kopo. Sasa tumeleta hapa taka tujadili mambo ya fake it till you make it. Ni sahihi wasanii kufeki maisha yao ili kuwaaminisha mashabiki kuwa wana pesa au ni matajiri? Maana sio wa kwanza huyo, wengine wapo wengi, ingawaje hawajapostiwa, lakini watu wanavaa vitu feki. Mimi mwenzenu naogopaga kuumbuliwa, ndugu zangu. Ni sahihi kwa wasanii wetu haya mambo wanaotufanyia?
Well, inaweza ikawa sahihi kwa sehemu mbili. Moja, kwa nini unavaa kitu feki, yani a designer brand ambayo ni feki. Kuna sababu mbili. Kwa mfano sasa hivi Kim Kardashian anasema kabisa, mimi anything I wear ni feki, kwa sababu alishavamiwa miaka 2 iliyopita Ufaransa, tuliona alivamiwa watu akaibiwa na nini, kwa sababu wanajua kwamba ana vitu vyenye thamani.
Kwa sababu alikuwa amevaa vitu real.
Kwa hiyo alivyovamiwa vile ilimtraumatize sana.
Oho.
Juzi wakati wako kwenye reunion yao akasema kwamba anything I wear is fake. Ame declare kabisa na wala si yes, kwa sababu za kisecurity.
Mkinipora mtajijua. Okay.
Sasa kwa sisi wasanii wetu hapa sidhani kama ni sababu za kisecurity. I think ni uwezo. Unajua vitu ambavyo kwa wasanii uwezo wao wa hapa, unapata fame mapema sana kabla hujapata hela, na game letu la mziki halitulipi kiasi hicho cha kutaka kuvaa vitu vyenye bei, kwa sababu yeye alikuwa amevaa Richard Mille watch, I think, ambayo gharama yake si chini ya $200,000. Sasa kama sio $200,000 ni $500,000. Sasa ile saa aliyovaa ni ya bei kubwa sana, yani ni bei kubwa sana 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 ambayo yes, lakini yani yeye alivyovaa according to naniliu ile Watch Buster, fake Watch Buster, mtandao ule ambao ulimnani, ukiona the real watch na watch aliovaa Harmonize, yani ni fake ya Harmonize ni fake, ile fake fake, yani
Na huwa inakuwa vile vile nyekundu au ina rangi tofauti? Fekiria. Fekia?
To the maximum.
Fake, yes.
yani ni ile fake kabisa, lakini according to jinsi walivyozilinganisha pale, ila probably na yeye anavaa kiusalama, ila mimi I feel kwamba bado wasanii wetu bado hatujafika kwenye level ya kuvaa designer brands za aina hii, kwa sababu hizi designer brands ni za bei kubwa sana, kubwa sana, na wasanii wetu hawana pesa hizo za kuvaa.
Okay.
Kwa hiyo lazima watavaa vitu ambavyo ni fake from China. Anyways, kila kitu kinatengenezwa China, but ni zile fake ambazo tunasema kwamba sio the real designer thing, kwa sababu hawana hizo hela. Lakini hapa Tanzania wangapi wanajua kama ile fake? Kama sisi tungekuwepo hiyo naniliu page ingekuwa haijabust Harmonize kama amevaa saa fake, sidhani kama mtu yeyote hapa angejua.
Sawa.
Watu kibao wanavaa vitu fake, watu kibao wanavaa vitu feki, lakini mtu ajui kwa sababu hatuvijui hata sisi wenyewe.
Watu tungeona ni saa tukavaa. Kwanza wewe mwenyewe
Kwa hiyo sisi tukimwona amevaa bling bling ana shine, waza amevaa hapa shingoni amevaa, sisi tunamwona ana shine tu ma bling bling.
Ila mimi honestly ulivyosema hapo kwenye kushine, ngoja tu niseme ukweli. Mimi kwa mfano kwa Harmonize, yani I don't know brands kama hivyo ulivyosema, umetaja hiyo jina hiyo saa, mi I didn't even know kama inaitwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo when it comes kwenye hizo bling bling anazovaa au asiaminiki kama ni real. Na sio peke yake tu, kuna wasanii wengi tu wengine siwezi kuwataja, lakini na yani nikiangalaga nasema tu sio zote real hapo, nyingine hapo fake.
Hapana, yani ni wasanii wachache sana, Najma, hapa kwetu ambao wanavaa real designer brands.
Ingawa I don't know the brands wanavaa vitu OG.
Ni wachache, hata hawafiki kwenye mkono, hata naweza nikashare hivi. I'm telling you, ni wachache sana ambao wanavaa the real designer brands kwa sababu hawawezi kuafford kununua designer brands hizo. Hatuna bado hela hizo. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kuwa na hela hizo kununua real designer brands. Na hata ukienda kununua, jamani, Ukienda kununua hizi designer brands, kama umesafiri ukaenda ukanunua, utaenda kununua designer brands zile affordable. Huwezi kwenda ukiongelea tunaona watu wanabeba vipochi vya Louis Vuitton, sijui watu kibao, mpaka wasanii ambao hapa tunaona sisi wakubwa. Unamwona mtu kabeba pochi ya Louis Vuitton, unajua kabisa hii ni Louis Vuitton feki.
Ya kwao, ya nyumbani kwao.